Wanamazingira kutoka barani Afrika wamependekeza kuwekwa kwa mikakati zaidi ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa duniani, wakisema ukataji miti kiholela na uchafuzi wa mazingira umesababisha ukame kuongezeka. Wakiongea huko Mombasa katika kongamano la siku 4, wakuu hao kutoka mataifa mbalimbali wamependekeza mataifa yaliyo na ufuo wa bahari kuweka sera za adhabu kali kwa wanaochafua mazingira ili kuhakikisha fuo za bahari zimehifadhiwa kutokana na uchafuzi wa mazingira.
This morning we started with, it's only that they are to elevate the voices of the people at the front line of climate crisis, the people who are facing devastation at very local level, droughts, floods, sea level rise across Africa.
And that the disproportionate impact of climate change must be alleviated, and we make sure that not only do we try and influence the policies that our governments take both at the local level and national levels, but also that we influence the policies and the actions that are taken globally.
Our commitment to this consortium is to make sure that climate justice program, climate projects center the need of African women, but also they ensure that African women, they are not just the add-on or the victim or the beneficiary, but their voices, their solution are at the table.